Upande wa pili, ya ahbabu fillah, ni sababu kubwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea adhkaru sabahi wal masaa, ametuwekea adhkari asubuhi na usiku. Ni muhimu tuzisome hizi adhkari, zinatuhifadhi. Ni muhimu sana kuzisoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokea na Sayyidina Uthman ibn Affan, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa as-sami'ul alim, mara tatu akiwa ni asubuhi, Allah subhanahu wa ta'ala humhifadhi mpaka usiku, hakuna balaa, machafu, mabaya Allah yatakampata. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusoma dua hili mara tatu usiku akilala mpaka kuamka, balaa, mabaya, machafu yote huhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna dua tuliowekewa adhkaru sabahi wal masaa, lazima tufanye bidii kujifundisha sisi wenyewe kuzisoma, wake zetu, watoto wetu, nyumba yetu inawe ni hii imehifadhiwa na dua. Sasa hao mashetani, hao watu wabaya, majicho mabaya, kila kitu tutahifadhiwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala.